Waswahili wanasema mazoea hujenga tabia na mzaa mzaa hutumbua usaha. Hii ndiyo kauli ambayo tunaweza kuzungumza kwa sasa baada ya wananchi kuvamia shamba la Tungi linalomilikiwa na mwekezaji Star City na kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo na makazi. Baada ya kufanyika uvamizi huo, kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Morogoro ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Albert Msando, ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Morogoro, analazimika kuwakamata watu 12 waliokutwa katika eneo hilo bila ruhusa ya mwekezaji, kisha kuharibu mali za mwekezaji huyo ikiwemo kung'oa katani. Kitendo cha uvamizi wa wananchi hao katika eneo hilo kimetafsiriwa kama uvunjifu wa amani, kwani tayari mwekezaji huyo alishatoa ekari 4500 kwa serikali ili kupanga shughuli mbalimbali ikiwemo makazi, lakini bado wananchi hawa wameendelea kuvamia eneo lililobaki na kuanza kulima. Ikumbuke kuwa siku za hivi karibuni ilitokea changamoto kati ya wananchi na serikali baada ya wananchi kuvamia eneo la hifadhi ya msitu wa Morogoro maarufu kama msitu wa Kuni. Mara hii wanavamia tena eneo la mwekezaji huyu na kufanya uharibifu ikiwemo kung'oa mazao ya mkonge.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja hapa akatoa maagizo kwamba zoezi la uhakiki lifanyike ili kuwatambua wananchi walio katika eneo hili. Lakini pia vile vile tulienda mbele tukatoa maagizo kwamba wakati zoezi la uhakiki linaendelea, jambo lolote lisifanyike kwenye eneo ambalo ni la mwekezaji, ili kutoa nafasi kwa serikali kutatua kile kilichoitwa ni mgogoro kati ya wananchi na mwekezaji. Taarifa zilifika kama mlivyosikia, lakini kwa bahati mbaya mara baada ya mkuu wa mkoa kuwa ametoa maagizo hayo, ndipo akajitokeza wananchi zaidi wakaanza kuvamia kwenye eneo ambalo ni la mwekezaji analolimiliki kihalali na kisheria. Wameingia kwenye eneo hili, wameng'oa mikonge, wamewasha moto, wameingiza matrekta, wameanza kujenga vibanda ili mradi tu wapate kisingizio kwamba itakapokuja timu ya uhakiki wao waseme kwamba walikuwepo katika maeneo haya. Sasa haiwezekani katika hali ya kawaida kama kweli ulikuwepo kwenye eneo kuna mkonge wa miaka 4 miaka 5. Haiwezekani leo hii umesikia kuna uhakiki ndio unatoka huko Msamvu B unakuja hapa na kusema unamiliki eneo. Haiwezekani. Eneo hili ni la mwekezaji na yupo. Halmashauri ilishaingia makubaliano na mwekezaji katika kutatua mgogoro na wananchi, ambapo mwekezaji alikubali kuachia ekari 4500 ambazo zimeshatengwa na mipaka yake imeshaonyeshwa, na eneo hilo ndilo ambalo kama kuna wananchi wanaostahili, serikali ilishakubali kuwapa angalau kiwanja kimoja kimoja kwa ajili ya makazi, kwa sababu manispaa hapa hatuna mashamba tena. Maeneo haya yamepimwa kwa ajili ya makazi, biashara na biashara na makazi. Sasa kama mlivyosikia, idadi ambayo waliiandika kwenye ofisi yangu ilikuwa watu 319. Ndio ambao walileta idadi kwamba sisi watu 319 tuko katika eneo ambalo ni la mwekezaji. Tukaagiza timu ya kuwahakiki wale watu 319. Wakati wa uhakiki walipatikana watu 169 tu ndio walioweza kujitokeza kwa kipindi hicho kwenye ofisi ya kata. Ili tutamuona. Badala yake likaibuka kundi lingine na kuanza kudai kwamba walioko wenye maeneo kwenye eneo la mwekezaji ni 767. Tukasema haiwezekani, miaka zaidi ya miwili mitatu mmekuwa mkiandika barua mnasema ngo 319, ghafla mmefika 767. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa bila kujali hilo akaagiza kwamba wote hao wajitokeze ili kwanza wahakikiwe, kwanza tuone identity zao, vitambulisho vyao, pili taarifa yao au nyaraka walionayo inaonyesha ni namna gani walipata eneo katika eneo ambalo la mwekezaji. Kama amerithi tujue, kama ameuziwa tuone aliyemuuzia, na kama alipewa nguvu kazi alete nyaraka, kwa sababu nguvu kazi itolewe kwa nyaraka. Wakishamaliza hapo ndio uende utaratibu wa wao kupewa viwanja kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameagiza. Sasa kinachofanyika sasa hivi na tulichokishuhudia hapa, wote tumefika, mmeona haya mahindi yamepandwa jana au leo, mashimo yanapigwa pale leo tumeyakuta. Hii ni kukiuka maagizo halali ya serikali ambayo tumeyatoa, mimi binafsi nimeyatoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyatoa.
Sasa kinachotokea hapa ni nini? Ni kupelekea uvunjifu wa amani, kwa sababu hapa wananchi waliovamia huku kwa maelfu, tunasikia kuna vikao vinafanyika Mbuyuni na wapi kwingine huko Mnarani vya watu zaidi ya 200 ambao hawako katika hata wale 767. Sasa vikao hivyo ni uhalifu, kwa sababu wanapanga njama za kuja kuleta vurugu kwenye shamba huku ili zoezi la uhakiki lisifanyikiwe. Unapoenda kuchoma mikonge ya mwekezaji na kuingiza trekta ni kutaka kuvuruga amani ya kwenye kata. Kwa hiyo mpaka kule kwenye katani. Na hizo katani nani ameng'oa?
Sisi ndio tumeng'oa.
Ndio nyewe mmezing'oa. Mmeng'oa lini?
Wang'oa juzi.
Juzi. Na leo mkawa mnaendelea na hili zoezi hapa. Mmewahi kusikia taarifa kwamba ile eneo ni la mwekezaji?
Hizo taarifa si hatuifahamu.
Mfahamu.
Isipokuwa tu ule mkubwa alitupa sio kazi kwamba tumwige visiki na hizo katani kwamba ili shamba liwe safi tu basi.
Okay. Kwa kiasi gani cha fedha?
Makubaliano kwamba sisi tukishafanya hii kazi ni kwamba tulikubaliana kwamba sisi hapa tutalima, lakini eneo itakuwa limebaki katika miliki yake yeye.
Kwa kwamba makubaliano ni msafishe, msilipwe, lakini mlime. Basi.
Basi.
Hamumlipi chochote. Hamgawani mazao.
Hatugawi.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa mnatafuta eneo la kulima.
La kulima basi.
Ndio akawapa yeye hapa. Aliwaambia eneo lake lina ukubwa gani?
Alituambia ni eka 2.
Eka 2. Mnaweza mkazionyesha sasa mkazijua au ndio hivyo mlivyong'oa tu?
Yaani pale tulipo zile katani na ule mti Mwarabu na mti Mwarabu hapa ndio ukubwa shamba lake.
Okay, haya. Sasa huyu aliyowapa sio shamba lake. Nyinyi kuja kulima hapa kwa makubaliano kwamba mmepewa eneo msafishe ili mlime, na nyinyi pia ni mnatenda makosa. Kwa hiyo CD na hawa wachukuliwe kama utaratibu wa kule, wakafunguliwa mashtaka kwa kuhatarisha amani hapa, watu waje wapakatane mapanga kwa kuzani kuna mgogoro wakati hakuna mgogoro. Tumeelewana? Na hivyo vifaa vyao vyote vibebwe, taratibu zitafuatwa, ndio tutakaenda navyo mahakamani kama ushahidi.
Hakuniuzia bwana mkubwa.
Na kukuuzia.
Ila tuliambiwa tulime.
Alikupa nyaraka yoyote?
Tuliandikwa majina tu.
Majina.
Alipelekwa mwenyekiti kule.
Katika wale wananchi wanaosema kwamba eneo hili ni wakulima wako 767, 319, wewe ni mmoja wao?
Tulikuwemo humo katika watu 300 na ngapi wale tulikuwemo.
Mlikuwemo. Mlijiandikisha?
Tuliandikishwa.
Okay. Kwa hiyo unakiri lakini kwamba eneo hili ulipewa tu kwa ajili ya kulima na sio kwamba ni la kwako wala kumiliki. Si ndio?
Sisi tulipewa kulima. Sasa
Na aliyekupa sio ndo mwenye shamba.
Yeye ni mjumbe alikuwa. Akasema jamani limeni.
Ni mjumbe, lakini sio shamba lake.
Lakini unafahamu kwamba hili shamba lina mmiliki.
Tangu tulipopewa hivyo sikuwa na uhakika mzuri kwamba kujua kwamba linamiliki, kwa sababu ulikuwa ni msitu tu, tukaanza kusafisha mara tukawa tunalima huu mwaka kama watano.
Unalima tu.
Tunalima.
Una madai kwamba ni la kwako?
Kwa kweli madai ya kusema la kwangu siwezi kusema hivyo, kwa sababu tulivyopewa tulime, endapo kama mhusika mwenyewe atatokea basi.